Karibu. Hapa ndipo napoishi. Siishi peke yangu, nipo na jamaa yangu anaitwa Idi.
Oh, kumbe anaitwa Idi. Unajua tangia tupo kule klabu nilikuwa natamani sana kumfahamu Idi.
Ni kweli, ila nilikuwa na kitete sana na wewe.
Ah, nimefurahi kumfahamu.
Karibu ndani.
Asante.
Oh.
Niambie.
Fresh.
Ah. Sasa sikiliza. Naomba kwanza niende uani mara moja. Alafu nakuja sasa hivi, sawa?
Okay. Okay. Uzuri wenyewe choki mwa humu ndani unaweza ukaenda.
Okay, hamna shida. Sasa nakuja sasa hivi, sawa? Subiri hapa kwanza. Mwani wewe. Ah, unanifunika nini bwana mimi?
Mm.
Baby.
Oya. Hey. Oya. Nipe changu, mimi nataka niondoke.
Sikuchoka kweli. Afu sikumbuke chochote toka tuingie.
Hauwezi kukumbuka chochote kwa sababu ulikuwa umelewa sana. Hivyo nipatie mtonyo wangu, mimi nataka nisepe saa hizi.
Shingapi?
50,000.
Namba ya kupachiko hapo nakupatia.
Habari yako Mbogo? Safi tu. Hebu naomba uje home mara moja. Haya, poa.
Vipi, tumefanikiwa?
Hatujafanikiwa. Japo nimejitahidi kutizama kila mahali, sijaona document ya aina yoyote ile.
Inawezekanaje? Kwa maelezo niliyoyapata, document ipo kwa Kitenge.
Basi huenda anaweza akawa amehifadhi sehemu nyingine tofauti na nyumbani kwake, lakini kwa mule ndani, I say, sijaona document.
Ulitumia jina lako halisi?
Hapana, nilitumia la Melissa.
Shit. Kwa nini umetumia jina la Melissa?
Niliona ni mapema sana yeye kulijua jina langu, hivyo nikaona ni bora nitumie la Melissa.
Rehema, majina yako mengi eh? Kwa nini uliamua kutumia Melissa? Wewe unadhani Melissa akijua unatumia jina lake kwenye mission ambayo inamuhusu, si tutaharibu mambo yote lei?
Wewe hofu yako nini? Hilo niachie mimi, nitamaliza kila kitu.
Okay, sasa tunafanyaje?
Nafikiri itabidi urudi tena kwa yule mzee ukampeleleze tena ili tujue document ipo kwa nani.
Sawa, mimi nitakwenda, ila inabidi na wewe urudi tena kwa Melissa ujaribu kumpeleleza, japo amekuwa mgumu sana wa kusema, Lakini japo juu hata ratiba zake zikoje.
Sawa, ila kwa sasa nataka nijipumzishe kidogo. Nikiamka nitaenda kazini kwake.
Sawa. Acha mimi nikuache. Ila inabidi tuwe wasiri sana juu ya huu mpango ambao tunakwenda nao. Kwa sababu huwezi jua nyuma yetu kuna watu wangapi wanafuatilia hii issue.
Ni kweli.
Aisee, unajua kuna kitu sijakielewa. Huyu mwanamke nahisi kaniingiza mkenge.
Kivipi wakati uliingia naye chumbani?
Ndio niliingia naye chumbani, ila nahisi nilipitiwa na usingizi, hivyo sikufanya naye chochote kile. Cha ajabu, asubuhi kaniomba hela ukiwa kama ujira wa kufanya naye mapenzi.
Uye bado sijakuelewa eh? Unataka kusema kuwa hujagonga mzigo, si ndio?
Nahisi kitu kama hicho, ila sina uhakika sana.
Itakuwa pombe zilikuchanganya. Hivyo umejisahau tu ndugu yangu.
Jana sikulewa kivile, isipokuwa tupotezee tu.
Ila siamini.
Karibu.
Asante. Ingependeza sana kama ungeletea glasi.
Okay, bila shaka. Karibu kwa mara nyingine.
Asante. Inaonekana unajua wajibu wako. Nimependa jinsi ulivyonihudumia. Unaitwa nani?
Naitwa Melissa.
Melissa? Okay, mimi naitwa Jeff.
Nashukuru kukufahamu.
Wewe ni mwenyeji hapa Tabora?
Ndio, ni mwenyeji. Maana nimezaliwa hapa.
Umezaliwa hapa hapa? Babako alikuwa anaitwa nani?
Baba yangu anaitwa Peter Mlofu.
Sawa. Mimi hapa Tabora ni mgeni, nimetokea Mwanza. Nimekuja kununua asali. Ningependa sana kuwa mwenyeji wangu.
Kivipi sasa? Sijaelewa hapo.
Nahitaji uwe unanielekeza maeneo ambayo mimi sina wenyeji nayo. Lakini pia swala zima, nitawezaje kuipata hiyo asali? Ni hayo tu Melissa.
Ah. Hapo sasa nimekuelewa. Kwa sasa mimi niko busy sana. Cha msingi nitakutafutia mtu mmoja na atakuelekeza kwa kila kitu kakaangu.
Asante, nitashukuru. Sijui itakuwa lini, maana nilikuwa nahitaji kupata kwa haraka.
Endelea kunywa tu wakati tunamsubiri. Vipi? Mbona umechelewa sana toka ulivyoniambia unakuja?
Kweli kuna sehemu nilipitia ndio maana nimechelewa.
Okay, sawa. Tuachane na hayo. Nadhani umemwona huyo jamaa yuko hapo counter.
Ndio nimemwona, kafanyeje?
Huyo mtu nina mashaka naye.
Na hisi yupo katika kunichunguza mimi, japokuwa ameniambia ametokea Mwanza na amekuja hapa kwa ajili ya kununua asali.
Kwa hiyo hicho tu ndio unakuwa na mashaka naye?
Hapana, kuna vitu vingi amenihoji. Direct wakati namjibu alikuwa makini sana kunisikiliza.
Vitu gani?
Ameniuliza jina langu na la baba yangu.
Sasa tunafanyaje ili tujue ukweli juu yake?
Inatakiwa uwe naye karibu ili tujue upande wake wa pili.
Sawa. Naanzia wapi kuwa naye karibu?
Usijali. Ameniomba nimtafutie mtu ili awe mwenyeji wake, na mtu mwenyewe ndio wewe. Hivyo kazi inabaki kwako, naomba unifuate kaunta.
Habari yako kiongozi?
Oh, salama. Habari ya kazi? Tupo.
Kaka, kama nilivyokuambia, mtu anayetakiwa kuwa mwenyeji wako ni huyu anaitwa Kitenge.
Asante.
Oh, kumbe. I say. Nashukuru sana.
Kitenge, kama tulivyoongea, mtu mwenyewe ndio huyu, anaitwa Jeff. Naomba umpe ushirikiano kadri utakavyoweza.
Usijali sister. Tuko pamoja. Naomba maji makubwa. Okay. Unajua sisi huku
Ndio.
tupo karibu na miti ila hakuna wajenzi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukinipa information ya kule kwamba inakuwaje kuwaje, inakuwa nini, inakuwa vizuri.
Kweli. Yaani kule biashara inaomata sana. Kwa sasa hivi kuna miogo naita
Mambo.
Safi, tupo.
kambaranga ile, ambayo ni kivunde.
Haya, hem nipatie epo ya baridi.
Mbona vya baridi leo kulikoni?
Ah, si unajua leo siko vizuri. Alafu vinywaji vikali sometimes vinazingua.
Habari yako mrembo wangu?
We vipi? Achana na mimi. Biashara yangu haihitaji mazoea. We toa pesa tuelewane. Leo ni siku nyingine kabisa, tena nikiwa na mudi nyingine. Tusizoeane kiboya.
Kwa hiyo bwana, utakapopata hizo dumu 40 tena itakuwa ni vizuri.
Sawa, hamna shida.
Sababu nikita
Hapa ndipo umefika kwenye asali. Hapa sisi tunaita jiji la asali. Nyinyi Mwanza kwa sisi tunaita jiji la miamba. Yes, sisi hapa tunaita jiji la asali.
Vipi shoga? Mbona mjibu ovyo ovyo wewe jamaa? Kulikoni?
Ah, nilimla kichwa usiku wa jana. Sasa kaniona hapo anaanza kushoboka shoboka.
Sasa kwani kuna tatizo?
Ah, hamna tatizo. Isipokuwa ukizoeana sana na hawa maboya, wakikuzoea sana wanakufanya kama umeoa.
Ni jamaa yangu huyo na hayo ndo mambo yake.
Aha, kumbe unamfahamu eh? Basi habari ndo hiyo.
Anaitwa Kitenge, ila hajui kama mimi naye tunafahamiana. Okay, sawa, tuachane na hayo. Kesho nakuomba unikute nyumbani. Kuna jambo nahitaji unishauri.
Hamna shida, nitakuja shoga.
Karibu Mwanza. Tunajua mambo kule, mambo ya Sangala, Sato. Nyinyi huku mnajivunia asali, unaona sisi tunachojivunia huku.
Mimi niseme tu nashukuru kwa sababu Mwanza na muda kidogo sijafika, ila nitakuja usijali.
Ndio.
Nimekumbuka sana Sato, Sangala, si unajua?
Na mambo mengi kule. Safi sana.
Hapa mdogo wangu, kuna jambo muhimu nimekuita nikushirikishe, lakini zaidi unisaidie.
Usio na shida mzee wangu. Wewe niambie ni jambo gani hilo ili nijue naanzia wapi kusaidia.
Nahitaji unihifadhie dokumenti zangu, ni muhimu kuliko maisha yangu.
Mzee Simon, yaani karatasi ziwe muhimu kuliko maisha yako?
Ndiyo, ni urithi pekee wa mwanangu niliyebahatiwa kumleta duniani.
Yaani document ziwe muhimu kuliko maisha yako? Au ni hati za nyumba mzee Simon?
Hapana, sio hati za nyumba wala gari, ni zaidi ya gari 100 na hati za nyumba 100.
Ni zaidi ya kila kitu?
Ndiyo, na mtu pekee anayefaa kukaa na hizo document ni wewe mdogo wangu.
Sasa mzee Simon, umeshindwaje kukaa na hizo document muhimu wewe mpaka umeamua kuniletea mimi?
Mimi kuna watu wamekwishafahamu nina document hizo. Kwa hiyo nahitaji kukupa kwa siri ili hata wakija kuniua wasiambulie chochote.
Sasa baada ya mimi kuwa na hizi document, mwisho wake utakuwa nini?
Nitaacha maelekezo kwa mwanangu, atakuja kuichukua siku moja.
Sawa, nitafanya kama unavyotaka mzee wangu.
Ninachokiomba mdogo wangu uwe makini sana, maana haya ndio maisha yangu.
Sawa, usio na shida mzee wangu. Umefika sehemu salama.
Melissa, unaweza ukaniambia kwa nini jana tumepigwa picha?
Nahisi kuna watu washanifahamu na wapo katika kunifuatilia, hasasa document ya Melissa.
Walikujuaje wakati tulipanga ufanye kazi ya baa ili kuwapoteza watu wasikujue Melissa?
Ni kweli baba, nami nashindwa kujua amenijuaje. Isipokuwa jana wakati nipo kazini, kuna mtu aliniuliza jina langu na la baba yangu.
Walikuuliza jina la babako?
Ndiyo, ila nilimwambia la uongo.
Sawa, ulifanya vizuri. Hivyo hutakiwi kuwepo tena mahala pale, na ikibidi umwambie bosi wako kuwa leo unaacha kazi.
Sawa, nitafanya hivyo.
Kingine nitakupigia simu kesho uje eneo moja ukiwa na ile document aliyokuachia mzee Mlawa. Inawezekana kuna maelekezo muhimu aliyotupatia, isipokuwa tumekuwa wavivu wa kufikiri. Umenielewa?
Sawa baba.
Kwaheri.
Bosi, inavyoonekana yule dada aliniongopea, sababu usiku nilimuona akiwa na mzee Kalala na nikafanikiwa kuwapiga picha.
Okay. Sasa huyu unayemuona hapa ndiye inayesemekana baba mlezi wa Melissa. Hivyo hatuna shaka tena, yule ndiye Melissa halisi. Na ndiye mtu mwenye dokumenti yenye mwongozo wa kuzipata dokumenti tatu za Melissa.
Bosi, kwa hiyo sasa tutafanyeje? Maana hatuna muda wa kupoteza. Madam tumeshamjua, tuharakishe kupata huo mwongozo.
Sikiliza Jeff, natumia akili nyingi sana kucheza huu mchezo, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kitu ambacho nataka ufanye wewe, nataka utafute mahali anapoishi yule mtu, alafu wewe na Jimmy mwende mkavamie usiku wa leo na mtafute kwenye kile pembe ya ile nyumba, muhakikishe mnaipata ile document.
Na mnaipiga picha alafu mnaniletea. Tumeelewana?
Okay, sawa boss, nimekuelewa.
By the way, nisingependa kupokea taarifa yoyote ya mauaji. Tumeelewana?
Nitafanya kama ulivyoniagiza.
Nafikiri tuachane na hayo kwanza. Kidogo. Okay, poa, niambie.
Norman, najua unanipenda. Hata mimi nakupenda pia. Ila kwa sasa akili yangu haipo kabisa katika mahusiano. Iko upande mwingine kabisa.
Upande gani Melissa? Lakini ukumbuke nishakwambia kwamba niko tayari kufanya jambo lolote kwa ajili yako.
Ndiyo, uliniambia. Lakini katika hili sihitaji kumshirikisha mtu mwingine yoyote, kwa sababu ni swali linalohusu mimi kama mimi.
Nashindwa kuelewa kabisa Melissa. Yaani unadiriki hata mimi pia kunificha? Kama vile hauniamini kabisa mpenzi wangu.
Katika watu ninaowaamini wakitoka wazazi wangu ni wewe. Ila sijaona sababu ya kushirikisha katika hili, kwani ni hatima ya maisha yangu.
Okay. Nimekuelewa. Mimi nafikiri tunaweza kwenda.
Karibu.
Asante, habari ya kazi?
Safi tu, kwema.
Kwema kabisa.
Nikusaidie nini?
Samahani dada, vipi leo Melissa hawezi kuja hapa?
Ndiyo, hawezi kuja. Ila nimepata taarifa kuwa ameacha kazi.
Sijui itakuwaje.
Kwani kuna shida gani baina yako na yake?
Kuna hela nilimwazima na alisema leo nije kuchukua. Sasa sijui nifanyaje.
Basi itabidi urudi kwake.
Sipajui, unaweza ukanielekeza?
Bila shida. Melissa anaishi Bachu, nyumba namba 509, ila anaishi vyumba vya uani.
Asante sana dadangu.
Ah, sawa.
Nashukuru.
Karibu.
Asante.
Nilikuwa nakuwaza muda hata sio mrefu.
Ulidhani sitokuja eh?
Ndiyo, nakujua sana wewe. Una mambo mengi sana wakati mwingine.
Ni kweli, lakini nimechukulia ni jambo lenye umuhimu sana mimi kufika hapa.
Sawa. Iko hivi. Nadhani unamjua Norman.
Ndiyo, namfahamu. Amefanya nini?
Hajafanya kitu. Isipokuwa kuna vitu baadhi nataka nikwambie ukamwambie kwa mkazo zaidi.
Melissa, ina maana wewe umeshindwa kumwambia?
No, sijashindwa. Nimemwambia ila ni machache sana. Ila kwa kuwa wewe ndio ulimkuadia Norman kwangu, nataka mengine ukamwambie wewe.
Okay, poa. Lakini ni mambo gani hayo? Nieleze basi ili na mimi nijue.
Kwa sasa nahitaji kubaki peke yangu. Sio kwa nia mbaya, ila nina kipindi kigumu kidogo. Hivyo nahisi kama nitamchanganya Norman. Na mimi wala sitaki iwe hivyo.
Kipindi kigumu? Ni kipindi gani hicho kigumu ambacho wewe utakuwa nacho? Na ni kwa nini Norman hawe kikwazo kwenye kipindi hicho kigumu?
Hapana. Bali mimi ndo nitakuwa kikwazo kwake. Hivyo nimeona bora nikwambie wewe ukamwambia ili anipe nafasi kidogo ya mimi kudili na swala langu. Nikimaliza tutakuwa sawa bila shida. Ila akiendelea kudili na mimi naweza nikamsababishia matatizo makubwa sana. Na mimi nampenda na wala sihitaji kabisa kumpoteza.
Sawa, nimeshakuelewa, ila sijajua unataka kudili na nini na hicho unachotaka kudili nacho kwa nini kiwe kikwazo kwa Norman?
Ni masuala tu ya kifamilia, kama unavyojua baba yangu aliuawa. Hivyo nipo katika kuwatafuta wauaji wa baba yangu.
Okay, sawa. Nitamtafuta Norman, pia nitamueleza kama unavyotaka.
Sawa, tashukuru sana kwa kweli.
Aya, basi mimi ngoja nikuache au kuna lingine?
Ni hilo tu.
Uwe na siku njema.
Haya, na kwako pia, karibu.
Umegundua nini katika hii hesabu?
Hapana baba, ila nahisi kama Mengi Urasa ni jina la mtu.
Uko sawa kabisa. Mengi Urasa ndo mwenye dokumenti ya kwanza na mchoro nusu wa kwanza. Hapo ndipo tutapata jibu la hii hesabu.
Kumbe sasa ni tunampata vipi?
Hiyo mpaka tupate x1, x2 na x3. Hilo ndio jibu la anapoishi Mengi Urasa.
Mbona hii x namba 1 ipo katika neno WNY? Sio Mwinyi kweli baba?
Ni Mwinyi. X2 42 30. Hilo ndio jibu la anapoishi Mengi Urasa.
Hapa nimetoka kapa.
Imetuchanganya bure mwanangu. Hiyo ni jinsia. Mengi Urasa ni mwanaume na M imesimama badala ya Meli.
Sawa sawa. Wow. Kumbe Mengi Urasa anaishi Mwinyi, nyumba namba 4230.
Ndiyo maana yake. Hebu twende tukamtafute Mengi Urasa.
Inatakiwa tuvamie leo bila kuchelewa.
Okay, sawa. Maelekezo yanasemaje?
Hakuna mauaji. Tutafute document, tukipata tupige picha kurasa zote kisha tuziache, tusibebe hata moja.
Sawa, dawa usingizi tayari ushaiandaa?
Tayari. Cha msingi tupange muda wa kuingia.
Ni nyumba kubwa sana.
Kiasi. Ila kwa maelekezo niliyopewa, Melissa anakaa chumba cha 3 1.
Mimi naona tuvamie saa 6 usiku. Najua hiyo mida ndio inakuwa tulivu.
Sawa, sasa tunywe wakati tunasubiri muda wa kazi.
Okay, poa.
Baba, hapa ndio kwa Mengi Urasa.
Bila shaka ni hapa, ila kwa leo tuishie hapa. Nitajua nini cha kufanya ili tumpate Mengi Urasa.
Sawa baba.
Twende.
Sasa nashindwa hata tufanye nini, maana mpaka sasa hatujapata dira yoyote juu ya document.
Sikia, mimi na wazo tofauti.
Wazo gani?
Sababu document ni ya Melissa na muhimu. Inawezekanaje kumwamini mtu baki na kumpatia?
Eti eh? Lakini kweli.
Umeona eh? Hivyo document ipo kwa Melissa na sio kwa Kitenge.
Sasa basi tunatakiwa tudili na Melissa. Na mtu pekee anaweza kuingia mule nafikiri ni mimi, si ndio eh?
Ndio maana yake unatakiwa uisake mpaka uipate. Ila usiibe. Piga picha kwa kutumia simu yako ili asije kugundua kwamba kuna watu wanaifuatilia hiyo document.
Okay. Hilo halina shida.
Odi. Odi. Karibu. Habari yako ndugu?
Salama tu, karibuni.
Asante. Tulikuwa tunauliza kama hapa ndipo anapoishi Mengi Ulasa.
Ndio, ni hapa. Kwani nyinyi akina nani?
Sie ni watu ambao tumepewa ujumbe muhimu juu yake. Hivyo kama yupo tulikuwa tunaomba tuonane naye ili tumfikishie.
Sawa. Karibuni kwanza ndani. Aya, karibuni tuketi.
Asante.
Kwa bahati mbaya Mengi Ulasa hayupo, amesafiri. Ila kuna siku aliniambia watakuja wageni niwasikize kisha nitamfikishia.
Sawa, sisi bwana ni watu wa marehemu Simon Mlawa. Kuna ujumbe ambao alimwachia mtoto wake ambaye ni huyu niliyeambatana naye. Ujumbe huo unatoa maelekezo ya sisi tumtafute Mengi Ulasa ili tukikutana naye atupatie dokumenti ambazo aliachiwa muda mrefu kabla hajafariki.
Okay, sawa. Ni hicho tu au kuna kingine?
Hapana, ni hicho tu.
Sawa, msiwe na wasiwasi. Cha msingi mtaniachia namba zenu za simu kisha nitamfikishia.
Okay, mwachie namba yako ya simu.
07.
Hapana, hauna business card.
Haya, karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Tunashukuru kwa ukarimu wako.
Sawa.
Tunatoka.
Haya.
Boss, tumefanikiwa kuzipata document na tumezipiga picha.
Okay, nipatie nione. Good. Mmefanya kazi nzuri sana. Nawapongeza. Lakini bado kuna kazi tunatakiwa tufanye. Tunatakiwa copy ya document kutoka katika simu na kuiweka kwenye karatasi. Kisha tunaibadilisha na kuiweka katika mfumo wa doti kwa ajili ya vipofu.
Kwa nini bosi umeamua ziwe tena katika mfumo wa doti?
Okay. Hiyo document sisi hatuwezi kuielewa, Jeff, mpaka Mr. Sindano atupe ufafanuzi na maana kamili. Na Mr. Sindano ni kipofu, hivi hawezi kuona, hawezi kusoma maandishi ya kawaida. Tumeelewana?
Sawa bosi, nimekuelewa.
Kwa hiyo Ningependa mwende mkashughulikie hilo jambo haraka sana. Na ningependa mlifanye hilo jambo kwa umakini wa hali ya juu. Alafu mimi nitakuwa naisubiria hapa hizo document. Nizipate zote mbili. Ya doti pamoja na kawaida.
Sawa boss, tutafanya kama ulivyotuagiza.
Alafu wewe Jimmy, ningependa ubadilike. Always tunapofanya mission na wewe unakuwa ni mtu kama mzito mzito hivi, una shida gani?
Bosi, nakuahidi kwa hili sintokuwa mzembe, nitajitahidi kuwakea.
Okay. Naomba ubadilike. Okay. Mnaweza mkaendelea.
Ase, sasa hapo ndo tunaelewa nini? Eh? Lakini nahisi ni hesabu yenye ujumbe ndani yake.
Kwa kweli hapa tumekomeshwa rafiki yangu.
Anyway, mimi nikuache. Kuna mtu nikamtafute, huenda yeye anaweza akatusaidia hili issue. Au unasemaje?
Sawa, lakini anatakiwa awe mwaminifu sana.
Ya, nikutoe shaka. Yeye ni mwaminifu mno, tena namwamini kuliko unavyofikiria wewe. Sawa.
Karibuni.
Tunahitaji kuonana na Mengi Ulasa. Tunajua anaishi hapa.
Ndio anaishi hapa, ila amesafiri, anarudi wiki ijayo. Kwani kwa mna shida gani?
Hupaswi kujua chochote kile. Hivyo tutarudi tena.
Sasa tumeshajua Mengi Urasa ni nani.
Haswa kifuatacho.
Twende tuondoke, tutarudi tena kwa ajili yake.
Mr. Dakota. Vipi? Samahani sana ndugu yangu. Naomba unifazie huu mkoba.
Alafu kisha uhifadhi.
Nitakwambia nini cha kufanya.
Sikuelewi.
Nisaidie sana ndugu yangu, wewe nifazie tu mkoba.
Kwani una nini huo?
Wewe naomba unifazie huu mkoba, nifazie hata usijali. Nitakupigia simu nitakwambia nini cha kufanya. Sawa?
Sawa, sawa.
Haya, asante. Halo, fanya kama nilivyokuelekeza, niko njiani nakuja. Toka kwenye geti hapo nakuja. Nakuja, niko njiani nakuja.